Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo amesema kuwa uwekezaji unaotarajiwa kufanywa kwenye bandari ya Dar es Salaam unazingatia maslahi ya wananchi wa Tanzania na dhamira ya wanaopinga uwekezaji huo inajulikana. Akizungumza mjini Kigoma katika mkutano wa hadhara mjini Kigoma uliokutanisha wananchi wa mikoa ya Kigoma na Katavi, amesema kuwa CCM itasimamia hilo kuhakikisha uwekezaji huo unafanikiwa ikiwa ni katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM.
Kazi ya kuongoza nchi sio ya lele mama. Lazima mtu uwe timamu, ujipime, uwe sawa sawa. Ndio maana mnavyotuona mna wasiwasi. Eti nyinyi mnavyojiona mna wasiwasi? Mna wasiwasi kwamba hii nchi imekabidhiwa na iko mikono salama? CCM oye! Muwe na amani, hii nchi tuna historia nayo. Amesema mzee Wasira na akatuimbia wakati wanadai uhuru. Ndugu zangu, kinachoendelea ni kitu kidogo tu, ni vita. Vita ya ukombozi iliisha, amesema mzee Wasira, tuliwadai Waingereza wakafungasha wakaondoka mwaka 61 tarehe 9 mwezi wa 12 wakatukabidhi nchi hii, tukapandisha mwenge kwenye kilele cha nini, cha mlima Kilimanjaro ili uangaze ndani na nje ya nini. Sasa kama mwenge unaangaza ndani na nje ya mipaka, hivi hiyo mipaka huko nje hatuoni kinachoendelea? Tuna vita sasa ya uchumi, na vita ya uchumi sio ya lele mama. Vita hii huwezi kuishika. Hivi vita ya uchumi unaweza ukaishika? Unaweza ukaikimbiza? Wala huwezi kuiona kwa macho. Ni vita inayotumia nini? Ubongo. Vita inayotaka akili kukaa sawa sawa. Vita ambayo inatufanya tupiganie fursa ambazo wenzetu wote wanapigania fursa hizo hizo. Sisi ni lazima tuwe timamu, tukae mkao wa kujua na kusimamia ili tusitoke kwenye mstari. Ni lazima tukae sawa sawa, tukijua kwamba vita hii inatutaka tuwe timamu kusimamia maslahi ya nchi yetu yatokee na sio vinginevyo. Leo tunazungumzia bandari. Manufaa ya bandari yetu yana maumivu kwa majirani wengine. Majirani hawawezi kukubali mambo yetu yatunyokee, kwa sababu wanajua tukiwekeza hapa kwao ni maumivu, mizigo itahamia hapa na mambo yetu yatatunyokea.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya uwekezaji mitaji ya umma Jerry Silaa amesema mpango wa uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam umepata baraka zote za Bunge kupitia taratibu ambazo zimewekwa na Bunge ambalo linawakilisha Watanzania.
Ukisoma ibara ya 5 ibara ndogo ya 2 inasema hakuna mradi utakaotekelezwa isipokuwa hadi mikataba mingine miwili iweze kusainiwa. Mkataba wa kwanza unaitwa HGA, mkataba wa serikali hodhi, na mkataba wa pili unaitwa mkataba wa mradi. Hivi tunavyozungumza hakuna mradi ulioanza, hakuna mkataba wa serikali hodhi uliosainiwa na hakuna mkataba wa mradi uliosainiwa. Ukisoma ibara ya 5 ibara ndogo ya 3 utakuta inaeleza wazi kwamba baada ya kusainiwa mkataba huu wa ushirikiano, basi wale wawekezaji itabidi walete maandiko ya miradi ipokelewe na wenzetu kwa Tanzania, wajadili, wapitie, wazungumze, na wakikubaliana ndio unarudi kwenye ibara ndogo ya pili, watasaini ile mikataba mingine. Kwa hiyo mpaka tunavyozungumza hakuna mradi ulioanza. Ukisoma ibara ya kwanza kipengele au kurasa wa 8 kinataja shughuli za awali. Shughuli za awali ni shughuli gani? Nimewatolea hapa mfano. Hivi unapokuwa na fremu yako, akaja mtu anataka kupangisha, hivi ataipangisha bila kuikagua? Si ataangalia ukubwa wa fremu? Si anaweza kujaribisha kuwasha taa kama inawaka? Anaweza akajaribisha mlango kama unatosha biashara yake. Hizo ndio shughuli za awali zilizotajwa kwenye ibara ya kwanza au ukurasa wa 8 Ambazo kwa mkataba huu zimeruhusiwa kufanyika. Wapite waangalie, ili waende wakatimize ibara ya 5 ibara ndogo ya 3, wakaandike maandiko. Lazima kuna taarifa wanazihitaji.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amesema ujenzi wa reli ya kisasa SGR, uboreshaji wa barabara kufikia kiwango cha lami na ujenzi wa meli kwenye ziwa Tanganyika havitakuwa na maana kama uboreshaji na utoaji huduma kwenye bandari ya Dar es Salaam hautakuwa na ufanisi.
Ili meli hizo ziweze kufanya kazi ya kupakia mizigo kutoka kwa wenzetu, ili reli hii ya SGR iweze kusafirisha mizigo ya kutosha, lazima kuwe na uhakika kule ambako reli inaishia kule Dar es Salaam, kuwe na uwezo mkubwa wa kuhakikisha mizigo hiyo ambayo imetoka kwetu na imetoka kwa wenzetu inasafiri kwa haraka. Tunategemea kwa uwekezaji huo Kigoma ndoto yake ya kufikia kuwa kitovu cha biashara na uchumi itafika haraka na mapema zaidi kwa utekelezaji wa mradi huu.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.